Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa billahi shahida wakafa billahi waliya wakafa billahi wakila. Naam, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Naam, karibuni tena katika darasa la Ustadhi Wembe Online TV. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuleta pamoja katika darasa hili. Hii ni utukufu wa Allah ama ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio ujanja wetu wala sio kupenda kwetu, ila ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu katika imani, wewe kama ndio wa kwanza katika kuingia katika darasa hili na huja subscribe, basi tunakurai usubscribe, kulike na kushare ili tuweze kwenda sambamba sawia. Na ndugu katika imani, darasa la leo naomba tuzungumzie mada inayosema kwa nini unateseka? Kwa nini unateseka? Naam, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shona mpaka mwisho wa aya. Lengo kuu hapa ni liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hii liyabluwakum imebeba kila aina ya matatizo ambayo yanamkumba mwanadamu katika dunia hii. Liyabluwakum, ili kupimwa ni nani miongoni mwenu ana vitendo vizuri, kupimwa imani kwa misukosuko, kupimwa imani kwa kila aina ya dhiki na taabu, ili kuangaliwa ni nani miongoni mwenu anaweza kuwa na vitendo vizuri katika ibada, katika kusubiria na katika kumwelekea Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Liyabluwakum. Kwa hiyo utapata mwanadamu ama baadhi ya watu wanateseka, na kuna njia nyingi za kuwa unateseka. Kuna njia za maradhi, mtu anateseka kwa maradhi, mtu anateseka kwa sababu ya ufukara ama hana mali, mtu anateseka kwa sababu afya yake ni imezorota, hali yake imezorota, anateseka kwa kila aina ya njia ya vifo, familia inasambaratika kwa kufa, hofu, yani kila aina ambayo inakupatia wewe ni msukosuko, basi huo ni mtihani. Liyabluwakum, Allah anakupima kupitia hiyo misukosuko ili kukuangalia ni nani miongoni mwenu atakuwa mwenye kuwa na vitendo vizuri ama mwenye kuwa na subra na katika kufanya ibada. Na iwapo wewe umeingia katika matatizo haya, basi kitu cha kwanza ni kwamba lazima ufikirie kwamba urudi katika aya na kuelewa ya kwamba huu ni mtihani Allahu Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini? Anakupima. Na ukumbuke ya kwamba kila mmoja anapimwa mitihani ama anapatiwa mtihani, anapewa changamoto kulingamana na imani yake. Kwa hiyo the more imani inakuwa nzuri ama inakuwa thabiti, the more mitihani inazidi. Leo hii mitihani iliyowafika maswahaba na manabii ni tofauti sana na mitihani ambayo inatukumba. Kwa sababu gani? Wale wako katika daraja lingine na sisi tuko katika daraja lingine. Kwa hiyo ni mimi na wewe tuwe na yakini kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tatizo ambalo limekupata huo ni mtihani na hakuna wa kukuondolea mtihani huo isipokuwa nani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Utapata mtu ana matatizo lakini imani ya kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kumuondolea tatizo hilo. Mtu hana hiyo imani hiyo, ndio maana anapata anateseka zaidi na hana pa kufaulisha. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in yamsaska Allahu bidhurri fala kashifa lahu illa huwa wa in yamsaska bikhairi fahuwa ala kulli shay'in qadir. Hii aya ndugu zangu Ni aya ambayo inampatia mwanadamu uyakini ya kwamba likikufika dhara hakuna wa kuondolea dhara hilo isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Hakuna kabisa wa kukuondolea matatizo hayo isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye amefanikisha kwamba tatizo hilo likupate, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kwamba tatizo hilo lifanye nini, likuondokee. Kwa hiyo ukiwa na yakini na imani kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kupitia aya hii, basi ni rahisi ama ni wepesi sana kushinda ule mtihani, na ukishinda mtihani ule, basi Allahu subhanahu wa ta'ala afanya nini? Anakunyanyua daraja na kupeleka daraja lingine katika kunyanyuliwa kiimani. Kwa hiyo utapata watu wana matatizo, lakini wakimwendea mwalimu wametoa ile imani ya kwamba Allah ndiye mfanyaji wa jambo, lakini mwalimu ni asbabu miongoni mwa asbabu za kwamba Allah subhanahu wa ta'ala afanye nini, akuondolee tatizo hilo. Na kuna wengine ambao sasa hawafanyi asbabu yoyote, wao wanasema wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kumtegemea vile hawafanyi asbabu ya aina yoyote ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini, atamuondolea matatizo yale. Na hii ni kwamba ni kukufuru neema ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Kukufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ni vipi? Ni kwamba amekuwekea suluhisho la kwamba kimbilia sehemu fulani, hiyo ndiyo njia yenye ambayo mimi nitakuondolea matatizo. Mathalan, tuangalie Nabii Yunus. Nabii Yunus yeye alipata mtihani ama alifikwa na mtihani ya kwamba amemezwa na samaki kisha akawa pale ndani. Lakini tatizo lile pale, Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kumtoa pale, lakini kwa nini hakumtoa? Nabii Yunus alayhi salatu wassalam alimsabii Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akawa anamsabii Mwenyezi Mungu kutokamana na ile shida ambayo alikuwa nayo, kwa sababu alimkosea Allahu subhanahu wa ta'ala, akamsabihi Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baada ya kumsabihi Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah akamfanya nini? Akamwitikia mwito wake, akamtoa katika tumbo la samaki. Kwa hiyo hile ni asbabu, kuleta tasbihi ni asbabu miongoni mwa asbabu za kwamba Allah subhanahu wa ta'ala afanye nini, akuondolee matatizo ulio nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba la ungekuwa Nabii Yunus, la ungekuwa hakuwa mwenye kumsabii Allah subhanahu wa ta'ala, basi angebaki pale hadi siku ya kufufuliwa, hadi yaumul qiyama, yaumul yub'athun. Ushaona, Allah subhanahu wa ta'ala hakusema hadi siku ya kifo, hapana, hadi siku ya kisimamo ama siku ya kiyama. Yub'athu ni siku ya kiyama. Umenipata? Alifanya sababu. Lakini kwa wale ambao wanasema mimi namtegemea Mwenyezi Mungu na kuwa na subra, alafu mtu huyo huyo hafanyi tasbih, haendi kwa madaktari, haendi mahali popote, anakwambia tu mimi Allah yuko, lakini utakuwa umekufuru neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Na ukikufuru vile, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kukuadhibu. Amekuadhibu katika dunia kwa shida ambazo alikupatia, kisha ukashindwa kutumia neema ambayo amekupatia ya kwamba kuna walimu walio sahihi, kuna madaktari walio sahihi, mahospitali yapo sahihi, kila sehemu ambazo ni sahihi Allah subhanahu wa ta'ala ameziridhia. Basi ni wewe ufike sehemu hizo kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutatua tatizo lako. Sijui kama naeleweka hapa.
Taban. Kwa hiyo kwa nini unateseka? Kwa sababu unateseka hivyo ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia huo ni mtihani. Je, mtihani huo utakufuru ama utashukuru? Kushukuru ni kufata kila amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale matatizo ambayo yamekukumba. Usikose ibada, usikose ibada, usikose tasbih ya kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Unamsabihi Mwenyezi Mungu na kuwa na yakini ya kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala ama amekupatia majaribu ya kwamba yeye ndiye mwenye kukuondolea. Kwa hiyo hata ukienda sehemu ambayo ni sahihi kwa walimu, weka yakini ya kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anaweza kukuondolea, wala sio mwalimu, wala sio shekhe, wala sio mganga. Tutengeneze yakini ya kumwamini Allahu subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiye mwenye kukuondolea tatizo hilo, kwa sababu halikufiki dhara illa biidhnillah, wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah. Kwa hiyo madhara yenye yatakuwa yanakupata basi ni kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ni wachawi wanakuendea mbio, watakuendea mbio, lakini mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atake ya kwamba yale anayoyafanya basi yakwe yanakupata, ili yale madhara yakufike, na yakikufika ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia ya kwamba je, ya kwamba je Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia matatizo hayo, ametakabalia yale maombi ya mwanga kule mchawi hasidi kwamba yakufike madhara ABCD. Allah subhanahu wa ta'ala ametakabalia yale ambayo walikuwa wanafanya, kisha ni wewe sasa ufikiria kwamba huu ni mtihani na uamini ya kwamba innama sana qaidu sahir wala yuflihu sahiru haitu ata. Usiwe unakuwa una hofu kila wakati, una hofu. Kumbuka ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuwekea kibali ya kwamba ameshakunadia ya kwamba mchawi hafanikiwi. Ushaona, hafanikiwi. Kwa hiyo ni wewe uwe unategemea hii aya kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hafanikiwi. Kwa hiyo usiwe na hofu mahali popote utakapoenda, ati sijui kuna wachawi. Wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah. Ule uchawi wao haukufiki ila kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe na yakini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutuondolea matatizo ambayo yanatufika, kila aina ya balaa. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye anapenda mtu ambaye akiwa na shida mtu huyo anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa na furaha anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa na huzuni yani kila wakati anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ukiwa katika kujizoesha kufanya tasbih, kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Ukitembea unamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, ukikaa unamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, ukilala unamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, kila sehemu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Na dua si ati mpaka ukae ndio uanze kusema rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ya kwamba tayari. Dua ni wakati wowote, sehemu yoyote unafanya dua. Umenipata? Hii itakufanya uwe imara katika imani ya kwamba dua zinakukinga na kila aina ya mabalaa ambazo zitakuwa zinataka kukufika. Tufanye dua kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuondokewa na yale ambayo mahasidi, kwa sababu ni wengi katika dunia sasa, fitna zimejaa. Kwa hiyo ni mimi na wewe kushikamana katika ibada na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na yakini. Muamini Allah kisha kuwa na yakini. Kuna watu wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala lakini yakini hawana. Ndio maana pale hapa unateleza, unafanya hivi, yani hauna yakini. Unafanya jambo lako kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini huna yakini ya kwamba jambo litakuwa ama litafanikisha. Kwa hiyo kuwa na yakini, hii yakini Ni ngao ambayo inafaa kuwa nayo ndani ya moyo wako kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanikisha kila jambo, kwa sababu unaamini ya kwamba moto uko, lakini huna yakini ya kwamba moto uko. Kuna kuamini na kuwa na yakini, hivi ni vitu viwili tofauti. Kuamini na kuwa na yakini, ndiyo umeamini, lakini yakini huna. Sasa hapa kwenye yakini, watu wengi sasa ndio wanakuwa wanashindwa kuwa na yakini. Kila wakifanya jambo lao ama kila ukifanya jambo unafanya, lakini yakini huna. Mathalan, waambiwe bwana, Ayatul Kursi hiyo ni kinga na ndiyo kila kitu, soma hiyo kwa idadi fulani, kwa sababu umeambiwa ukaamini, lakini huna yakini ya kwamba litafanikisha jambo lako. Ndugu yangu katika imani, kuteseka ni mitihani miongoni mwa mitihani, na ni lazima mtu kufanya nini? Kujaribiwa kila aina ya majaribu. Unaweza pata mtihani mzito mzito sana, lakini mtihani ule una mwenzako umepata mzito zaidi ya huo unao. Kwa hiyo ni wewe kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, mimi nina shida ya riski, ya Allah, wewe ndiyo mwenye kuruzuku, ya Rabbi, wewe ni mwenye kuruzuku, ni ruzuku ya Rabbi. Kama riziki yangu iko mbali ya Rabbi, na kuomba ya Rabbi unifanyie wepesi iweze kufika karibu ya Allah. Lakini wakati wa kuomba, omba na yakini ya kwamba kinawezekana kwa Mwenyezi Mungu, si kuomba tu, omba na yakini kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kwamba inawezekana. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kama riziki yangu ya Rabbi iko karibu, ya Rabbi nakuomba ya Rabbi nifanyie wepesi ya Rabbi katika upatikanaji, ya Rabbi nifanyie wepesi. Yani unamuomba Mwenyezi Mungu kikweli kweli na kwa yakini, alafu kuwe na subra. Utapata mtu anasema mimi nimeomba sana lakini bado hapana kitu kama hicho, yakini bado haijapatikana katika moyo. Allah subhanahu wa ta'ala bado anakupatia mtihani ya kwamba je, umeniomba, una yakini ya kwamba nitakupatia? Kwa sababu unapomkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, shetani naye yuko pale karibu kufanya nini? Kukuviringa viringa ili ukate tamaa. Ndugu yangu katika imani, tukupatie kila aina ya ibada ili kwa ajili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi katika mambo yetu. Ndugu katika imani, leo tumekuja na darsa hili la kuelezana mambo ya kiimani ili kila mmoja afanye nini? Atengeneze imani yake kwa kumwamini Allahu subhanahu wa ta'ala. Basi kwa hayo machache siku ya leo insha Allahu taala, karibuni katika ofisi zetu huku sehemu za Mombasa, Kenya, maeneo ya Likoni, maeneo ya Msikiti Bilali huku, ili tuweze kuambizana mawili matatu katika mambo ya kiimani. Na asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usikose kusubscribe ndugu yangu, nambari ziko hapo insha Allah taala, tutaelezana mawili matatu.